Umewahi kujiuliza kwa nini kama kuna wezi duniani au majambazi? Au umewahi kujiuliza kwa nini kuna majangili, yaani wauaji wa wanyamapori msituni, ya kama vile tembo na wanyama wengine? Pengine labda kwa nini umewahi kujiuliza kuna watekaji wa mabasi au hata kuteka watu? Nimejiuliza sana kwamba kwa nini labda kuna wazibua vyoo, kuna wapiga debe stendi, lakini pia kuna wanawake wanaojiuza au wanajiita wadangaji. Lakini pia umewahi kufikiria au kujiuliza kwa nini kuna wanadamu wana uwezo wa kuua mwanadamu mwenzake au wanadamu wanaoua wanadamu wenzao? Baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana, nikaja kugundua hii yote ni sababu ya utafutaji wa pesa. Kwa sababu pesa imeshikilia mihimili mingi sana duniani. Na hii yote ni kwa sababu tunajiaminisha kwamba mtu ili aonekane amefanikiwa basi lazima awe na pesa. Sijajua huko kwenu nyinyi huwa mnaamini vipi, ila huku kwetu sisi tunaamini mtu mwenye pesa huyo ndiye aliyefanikiwa. Hiyo yote uliyosikia hapo juu ni mifumo ambayo sio sahihi, lakini yote inaweza ikakuingizia pesa. Mbaya zaidi usije ukakamatwa. Sasa basi, nataka tuzungumzie sehemu ya mwisho kabisa ya kuua mwanadamu mwenzako au kutoa damu. Kuna wengine matajiri wengi sana duniani, wapo duniani au hasa Afrika, sehemu ambayo ndio iliyojaa mambo ya kishirikina na uchawi. Kuamini katika uchawi, basi Afrika ipo ndio inayoongoza, na ndio maana tunaitwa the dark world. Lakini katika hiyo yote ni moja ya utafutaji wa pesa. Mtu yuko tayari kumuua mama yake mzazi au hata baba yake mzazi, lakini pia wengine hata kutoa watoto wao ili tu wapate pesa. Pesa imekamata nafasi kubwa ya mwanadamu. Mwanadamu yuko tayari hata kufanya usaliti ili tu apate pesa. Yuko tayari kufanya jambo lolote ili tu aweze kupata pesa. Hizi ni shida na ni changamoto kubwa ambazo anakutana nazo mwanadamu, lakini pia na hii inatokana na ufinyu wa mawazo na umaskini wa akili. Kuna madhara makubwa sana ya kupata pesa kwa njia ya umwagaji damu. Unaweza ukaua mtu leo hii na ukapata pesa ambazo unazihitaji, lakini damu ya huyo mtu itakulilia na itakusumbua sana. Utapata hizo pesa lakini hautakuwa na amani nazo. Na wengine hujikuta wanajiua kwa sababu tu ya kukumbuka lile tukio alilolifanya. Lakini kuna wengine wale ambao wanaoua wenzao kwa uchawi, yani wanatoa sadaka, wanatoa kafara ya damu, anaua baba au mama au hata mwanae ili tu aweze kupata pesa. Na hawa watu wanaishiaga pabaya sana kwa sababu moja tu, kwamba wanasema kwamba magic has a price. Kwa hiyo mtazamaji, hii yote inapokutokea au inapotokea, unapoua damu, unapomwaga damu ya mwenzio, ya ndugu yako, inakuja kujikuta uko sehemu mbaya sana. Lakini kuna faida ambayo wanaipata kwa muda mfupi, ni kutokana na kwamba wakiwa wakishamwaga hizo damu wanapata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi mno, lakini mwisho wa siku mwisho wao unakuwa ni mbaya sana. Hakuna kitu cha kishirikina ambacho hakina mwisho mbaya. Auaye kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Mtazamaji, mimi nafikiri lengo kubwa la kukuwekea hiki kipande ni kukufanya ujitambue, uweze kutumia akili katika kutafuta pesa, lakini si katika kufanya ubaya wa kuua mwanadamu mwenzio. Ukimuua mwenzako nao utauawa vile vile kama ulivyoua. Toa maoni yako hapo ni jinsi gani tuweze kushirikiana jinsi ya kupata hizo pesa ili tufikie lengo ambalo tunalihitaji. Mtazamaji, niambie chochote au lolote. Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.